Wameonyesha kutoridhishwa kwao kwa kile wanachokitaja kuwa kutozingatiwa na Tume ya Huduma kwa Walimu TSC wakati wa kuajiriwa. Wakihutubia wanahabari, walimu hao wameorodhesha masuala kadha wa kadha wakisema kwamba licha ya sifa zao na uaminifu kazini, TSC imewatenga katika fursa za ajira. Pia wanaongeza kwamba licha ya tangazo la hivi karibuni la nafasi 20,000 za ajira, hakuna nafasi hata moja iliyotengwa kwa walimu wa daraja la P1, kwani nafasi zote zilielekezwa kwa walimu wa sekondari msingi JSS. Sasa wameipa serikali makataa siku 14 kushughulikia suala hilo mara moja, la sivyo watagoma.
Imagine, so painful. You graduated when you were at the age of 23 years. 23. Somebody is taking you to be outside here for more than 2 decades. Then he gives you a chance to get job. At the same time, the retirement age also is very at the age of 55. So you want us to work at the age of for only 15.
How are we going to fight if the government itself it is not giving us support? It's the one ambayo inaendeleza huo ufisadi.
Sisi ambao hatujaajiriwa tuweze kuwa considered kulingana na miaka ambayo tulimaliza college, tuweze kuajiriwa, tupewe a priority, tuweze kufunza wakati bado tuko active.
We are here to kindly request you to help us to get that employment so that we can benefit. We have people who have committed suicide. Wengine wamejua because of depression.